Mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa. Mambo sawa.
Amen. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi kwa muda huu mzuri, naomba nimuinue mzee wangu wa kanisa Mwakatobe aweze kuomba kwa ajili ya hili jambo, alafu kisha nitaendelea.
Iko sherehe tunayo shukrani mbele zako Bwana. Hata hivi vimefanyika kwa mikono ya wanadamu, ni ishara ya kusema wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza, umetutoa mbali na hapa tulipo.
Kisha mchungaji na mchungaji aweze kukata keki.
Amen.
Jamani kanisa, makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Basi nimkaribishe pia baba aweze kuchukua kipande cha keki, aweze kumkaribisha mama mchungaji anayetutia moyo, anamuombea. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Amen. Basi kwa muda huu naomba nikaribishe kwa niaba ya wazee wa kanisa. Ni watu wa muhimu sana hapa, wanafanya kazi pamoja na mchungaji, wakibeba maono yake, wakitutia moyo. Kwa niaba yao nimkaribishe mzee Maapa aweze kuja hapa. Jamani kanisa, basi tuchangamke. Kanisa tuchangamke. Amen. Basi tunaendelea kwa muda huu, niite mwenyekiti wa vijana aweze kupita mbele.
Amen.
Mwenyekiti wa vijana.
Amen. Vigelegele kwa Yesu. Ehe. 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 Vigelegele kwa Yesu. Yeye anastahili sifa.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kanisa, tunamshukuru Mungu mzee Maapa amekuja.
Nimerudi.
Idara ya wababa ni watu muhimu sana. Tunakaribisha kiongozi mmoja, kwa sababu mzee Maapa ametoka, kama yupo katibu wake, kama yupo makamu katibu, tunaomba upite mbele kwa niaba ya viongozi wenzako.
Amen. Vigelegele kwa Yesu katibu anapokuja mbele. Haleluya. Bwana, nimerudi tena. Yesu,
Chuo. Tuna watoto wetu, tukiwasahau watajisikia vibaya. Nao wanatamani kupita hapa mbele wafanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi niite sasa Rose tukiwa wanakuja kwa niaba.
Akila huyo mmekula watoto wote. Haya wote tuwachame watoto.
Haleluya. Tunasifu na kushangilia mahali hapa.
Maana hapa hii itakuwa ni kesi.
Tunaenda mbele za Bwana sasa. Mikono yako mbele za Bwana, nyosha mikono yako, elekeza watumishi wa Bwana wako huko. Lakini viongozi wa idara wote tupite mbele haraka. Viongozi wa idara wote naomba tupite mbele, na viongozi wote wa kanisa naomba tuje hapa mbele. Omba kwa ajili ya mchungaji, omba kwa ajili ya mama mchungaji, omba kwa ajili ya uzao wao, omba kwa ajili ya maisha yao, omba kwa ajili ya uchumi wao, omba kwa ajili ya huduma yao. Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele ya uso wako Jehova, kama uishivyo mtakatifu wa patakatifu. Ni nani kama wewe? Niko wewe uliyekuwako Bwana. Baba, umeinua utumishi wako katika eneo ile Bwana, eneo la Makondeko, kazi yako ikaende Bwana. Uliyesema, umemwambia Yeremia kwamba tizama, ninakutuma, kazi utakayoenda kuifanya kuharibu na kubomoa, ni kuharibu na kubomoa, tena kuangamiza. Unabomoa, unaharibu, na tena Bwana unaangamiza. Baada ya hapo umempa maneno ya kwamba ni kujenga tena kupanda. Kazi hiyo Bwana imefanyika kwa watumishi wako kama uishivyo Bwana. Ninawaleta mbele zako, wape nguvu, wape afya njema, wainue tena Bwana, wapake mafuta tayari kwa ajili ya kazi yako njema iliyoko mbele yetu Jehova. Mungu wezaye kuwapaka mafuta Bwana, paka mafuta tena, mwenye kuwatia nguvu kwa upya Baba, ukatende hivyo katika jina la Yesu. Iko nguvu ndani ya jina la Yesu, ukaweza tena na tena, wainue tena katika jina la Yesu. Wape neema Bwana ya kusogea mbele zako, hekima ya kuingia na kutoka. Zaidi ya yote naomba kibali Bwana, kibali kikatokee kwao Bwana, ukawakubali katika jina la Yesu.
Wakubali katika huduma, wakubali Bwana majeshi. Wewe ni Mungu wa pekee. Asante Mwokozi wetu kwa upendo wako wa ajabu. Mungu wa ajabu, Mungu uliyestahili sifa, ninakuinulia sifa Jehova. Oh, katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki kanisa. Haya mlio.
Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya.